Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kenya yapokea mkopo wa shilingi bilioni 79 kutoka kwa IMF kupambana na korona. Vifo na uharibifu mkubwa wa mali vyaendelea magharibi mwa Kenya na Uganda kutokana na mafuriko, hasa sehemu zilizo karibu na ziwa Victoria. Na idadi ya maambukizi kutokana na virusi vya korona Marekani inaendelea kuongezeka, zaidi ya watu 70,000 wakiwa wamefariki kufikia sasa. Ni matumaini yetu kwamba hujambo. Karibu kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Shirika la fedha la kimataifa IMF limeidhinisha mkopo wa shilingi bilioni 79.3 kwa Kenya kusaidia katika kupambana na janga la virusi vya korona. Hii ni mara ya pili Kenya inapokea mkopo kukabiliana na janga la korona katika kipindi cha miezi miwili. Wizara ya Afya ilipokea shilingi bilioni 5.3 kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia kwa ajili ya kutengeneza vitakasaji, vifaa maalum kuwakinga madaktari dhidi ya maambukizi na kununua vifaa vya matibabu. Taarifa iliyotolewa na bodi ya ngazi ya juu ya IMF inasema kwamba pesa hizo zimetolewa chini ya mpango wa mkopo kwa dharura. Taarifa hiyo inasema kwamba pesa hizo zitaisaidia Kenya kusawazisha mahitaji yake ya kifedha wakati inapambana na janga la korona. Karibu watu 200 wamekufa kutokana na mafuriko nchini Kenya. Serikali ya Kenya imesema kwamba zaidi ya ekari 8,000 za mimea imeharibiwa kutokana na mafuriko hayo. Mali inayogharimu mamilioni ya pesa, nyumba, barabara, daraja ni miongoni mwa vilivyoharibiwa. Mvua inaendelea kunyesha katika nchi za Afrika Mashariki na watabiri wa hali ya hewa wamesema mvua itaendelea kwa siku kadhaa zijazo. Maelfu ya watu magharibi mwa Kenya katika eneo bunge la Budalangi wameachwa bila makao, huku zaidi ya nusu ya eneo bunge hilo ikiwa imefunikwa na maji. Mafuriko pia yamesababisha uharibifu mkubwa nchini Uganda, Ziwa Victoria likiwa limejaa zaidi na maji yake kuingia katika makao ya watu. Magharibi mwa Uganda watu wamekimbilia sehemu za milima kama wilaya ya Kasese baada ya mito kufurika na maji kuingia katika makazi ya watu. Zaidi ya watu 251,718 wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kote duniani. Hii ni kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins. Zaidi ya watu milioni 3.5 wameambukizwa virusi vya korona. Watu milioni 1.2 wamepata nafuu baada ya kuambukizwa virusi hivyo hatari. Idadi ya vifo hapa Marekani inaendelea kuongezeka, watu 70,847 wakiwa wamekufa kufikia sasa. Zaidi ya watu milioni 1,201,337 wameambukizwa virusi vya korona hapa Marekani, ikiwa ndiyo nchi inayoongoza kwa vifo na maambukizi kote duniani. Watu 30,000 wamefariki kutokana na virusi vya korona nchini Uingereza. Wizara ya afya ya Brazil imeripoti maambukizi mapya kwa watu 6,935 na vifo 600. Jumla ya watu 114,715 wameambukizwa virusi vya korona na 7,921 kufariki dunia nchini Brazil kutokana na korona.
Wapatanishi wa masuala ya kibiashara kutoka Marekani na China watazungumza kwa njia ya simu mapema wiki ijayo, kufuatana na ripoti ya kituo cha habari cha Bloomberg kimeripoti kikiwataja watu wanaolijua suala hilo. Mazungumzo ya simu yatamhusisha naibu waziri mkuu wa China Liu He na mwakilishi wa biashara Marekani Robert Lighthizer, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Mazungumzo yatahusu maendeleo ya utekelezwaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa biashara baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kujiondoa kama China haikubaliani na masharti yaliyopo. Ripoti inatolewa wakati kuna mivutano imezuka tena baina ya Washington na Beijing katika siku za karibuni kuhusu chanjo ya virusi vya korona. Mkuu wa zamani wa ujasusi wa Iraq ameapishwa na wabunge kuwa waziri mkuu mpya leo Alhamisi baada ya wiki kadhaa za majadiliano magumu.
Hii inatokea baada ya nchi kukumbwa na mzozo mkubwa wa uchumi uliosababishwa na kushuka kwa bei ya mafuta na janga la virusi vya korona. Wengi kati ya wabunge 255 waliohudhuria kikao waliidhinisha mpango wa serikali na wengi wa mawaziri walipendekeza na Mustafa Al-Kadhimi. Walimwapisha rasmi kama waziri mkuu mpya wa sita tangu mwaka 2003 na kufuta uongozi wa miezi 5. Al-Kadhimi aliachia madaraka ya ujasusi wakati alipoteuliwa kuwa waziri mkuu. Njia ya uongozi wake imekuwa ndefu kwake. Alikuwa mgombea wa tatu aliyechaguliwa na wanasiasa wa Iraq waliogawanyika baada ya kushindwa kupata uungwaji mkono. Mafanikio yake ni fundisho la kujifunza kutoka kwa wale walioshindwa. Maafisa wanasema moto unaowaka katika jimbo la Florida na umelazimisha watu takriban 500 kuyahama makazi yao. Shirika la hifadhi ya misitu la Florida limesema leo kwamba moto uliozuka katika kaunti ya Santa Rosa umepewa jina la Five Mile Swamp, wakati upepo mkali unaovuma na hali ya hewa nzito vinasababisha kuenea mara 10 zaidi, kulingana na taarifa hiyo. Moto ulianza taratibu lakini ulisambaa haraka na kushindwa kudhibitiwa, hivyo ni kwa mujibu wa jarida la habari la Tampa Bay Times. Shirika la hifadhi ya misitu limesema eneo kubwa limeungua moto karibu ekari 2,000 na maafisa wa usalama wanapendekeza wakazi walioko kusini kuondoka. Shirika hilo halikueleza ni watu wangapi wamehamishwa hadi sasa. Hata hivyo, maafisa wanasema hadi sasa ni asilimia 20 ya moto huo katika ekari 2,000 umedhibitiwa. Wafanyakazi wa zimamoto pia wanakabiliana na moto mwingine katika ekari 575 kwenye jimbo la Walton. Tuhuma za rushwa zinazomkabili waziri mkuu wa Israel hazimzuii kuunda serikali, mahakama ya juu ya nchi hiyo imesema, hivyo ikitengeneza njia kwa kiongozi huyo mkongwe kuendelea kubaki madarakani. Israel imepiga hatua ya kwanza katika kutatua mzozo wake wa kisiasa baada ya mahakama hiyo kuamua Jumatano kwamba waziri mkuu Netanyahu anaweza kuunda serikali licha ya kukabiliwa na mashtaka ya rushwa. Katika maamuzi yake dhidi ya tuhuma za rushwa, mahakama kuu imegundua kwamba mpango wa serikali ya mseto wa Netanyahu na mpinzani wake katika uchaguzi Benny Gantz haukiuki sheria. Netanyahu alifunguliwa mashtaka mwezi Januari kwa makosa ya rushwa, hongo na kutokuwa na uaminifu. Amekanusha makosa yote. Netanyahu na Gantz wanatarajia kuapisha serikali yao ya mseto wiki ijayo.
Madereva wa magari ya kubeba mizigo kutoka Kenya wanaoingia nchi jirani ya Uganda wanaendelea kulalamikia hali ngumu wanapoingia nchini humo. Madereva hawa wa malori ambao husafirisha bidhaa kutoka bandari ya Mombasa wanadai kwamba zoezi la kuwapima virusi vya korona katika mpaka wa Uganda na Kenya linachukua muda mrefu sana. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika barabara kuu ya Malaba inayounganisha mji wa Kampala. Hali ni tete kwa madereva wa magari ya trela, kwani hakuna kupenya nchini Uganda kabla ya kupimwa virusi vya korona. Kwa kawaida safari ya kutoka mji wa Mombasa hadi Kampala, Uganda, huwachukua madereva siku 4, lakini msongamano mkubwa mpakani ili kupimwa virusi vya korona umewafanya madereva kukaa hapa kwa siku 2 zaidi, kwani zoezi hilo linachukua muda mrefu.
Watusaidie sisi twende, sisi ni miskini bana. Mimi mwezi moja sasa sijaona kwangu, niko kwa hii barabara kila usiku niko kupimwa mpaka hapa hivi imeniuma, miti inawekwa ndani hapa hivi inaniuma saa hii, nawekwa miti huko nasaguliwa, damu nishatolewa, result sijapewa.
Hatua ya kuwapima imeafikiwa baada ya baadhi ya madereva wanaoingia nchini Uganda kupatikana na virusi vya korona. Madereva wa matrela wanaosafiri kutoka Kenya hadi Uganda sasa watalazimika kusubiri kwa muda mrefu mpakani.
Imeleta hii mambo yote ni vipimo ambavyo wanachukua Uganda huko. Inachukua muda sana kupima dereva mmoja, inachukua kama dakika 20. Sasa hiyo ndio inaleta nini? Hii foleni inakuwa mrefu.
Uamuzi huu umedaiwa kuathiri uhusiano kati ya mataifa hayo wanachama wa Afrika Mashariki na hivyo kuhatarisha zaidi usafirishaji wa mizigo kati yao.
Wameweka vikosi sana huko Uganda. Tukienda pale hivyo unaona tunazuia kuingia, mara wanatuambia tu nini mpaka tuingie pale tupimwe. Tukimaliza kupimwa pale, lakini tukifika Uganda tunasumbuliwa.
Aidha, hali ya wasiwasi imeibuka magharibi mwa Kenya, kwani wakaazi wanahofia huenda madereva hao ambao wamekuwa wakitangamana na wakaazi wa eneo hilo wakisubiri kupimwa huenda sasa wakasambaza virusi hivyo.
Kwa sababu hao majamaa matrela wanakuja wananunua hapa, na saa ingine tunaombana sigara nini, mtu anakupa inabaki hivyo.
Na ugonjwa vile naingia huko, sisi wengine wa Malaba tujui, ukipewa karatasi hujui, pesa ukipewa kushughulika kazi ya kulipa road user hujui, pengine ni mtu mwenye ako na corona. Sasa the only thing ambayo inaweza kusaidia sisi, waende Malaba, waende Mombasa, wafunge port.
Madereva zaidi ya 10 wa magari ya mizigo wamegunduliwa kuwa na virusi vya korona. Hii ni baada ya kupimwa kwenye mipaka ya Busia na Malaba. Idadi hiyo ikidaiwa kuchangia pakubwa visa vya korona vinavyothibitishwa nchini Uganda na kuzidisha hofu miongoni mwa Waganda licha ya juhudi za serikali ya Uganda kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi, VOA.
Watu 8 wamefariki na wengine zaidi ya 1,000 kuathirika vibaya kusini mwa India baada ya kupumua hewa yenye gesi ya kemikali iliyovuja kutoka kiwandani. Idadi kubwa ya watu wamekumbana na matatizo ya kupumua na wengine kuanguka barabarani wakijaribu kutoka sehemu hiyo kwa kuishiwa hewa safi. Watu kadhaa wameishiwa nguvu na kuanguka barabarani kabla ya kukimbizwa hadi kwa hospitali mjini Visakhapatnam, Andhra Pradesh. Miongoni mwa watu waliofariki ni mtoto msichana mwenye umri wa miaka 8. Kemikali hiyo imevuja kutoka kiwanda cha LG Polymers wafanyikazi walipokuwa wanaanza kazi baada ya kufungwa kwa muda kutokana na janga la virusi vya korona. Watu wanaokaa umbali wa kilomita 3 mraba kutoka kwa kiwanda hicho wameathirika. Wamepata shida ya kupumua na kuwashwa macho. Serikali ya India iliweka amri kali za watu kusalia nyumbani na kusitisha kabisa shughuli za kawaida kuanzia Machi 25 ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Amri hizo zimeanza kulegezwa kuanzia Jumatatu wiki hii. Viwanda na maduka yameruhusiwa kufunguliwa tena.
No, I put a mask on.
Rais wa Marekani Donald Trump ametumia mamlaka yake ya kura veto dhidi ya sheria iliyopitishwa na mabunge yote mawili inayoweka kikomo kwa uwezo wa rais wa Marekani kuanzisha vita dhidi ya Iran.
Yeah, I had a mask on for a period of time. Well, I can't help it if you didn't but I had a mask on, but I didn't need it. And I asked specifically the head of Honeywell, I said, I wear a mask, and he said, well, you don't need one in this territory.
Trump amechukua hatua hiyo huku akiendeleza kampeni ya kutaka Jamhuri ya Kiislamu kuwekewa shinikizo zaidi.
And as you know, we were far away from people. But the people making the masks, they were making the masks.
Trump ametaja sheria hiyo kuwa ya madarau iliyoundwa na chama cha Demokrati kama sehemu ya kushinda uchaguzi mkuu wa Novemba tarehe 3 kwa kukigawanya chama cha Republican.
But I did put a mask on, and it was a Honeywell mask, actually. And I also had a 3M mask, and I had about 4 other masks. But I did have it on.
Bunge la Senate lenye idadi kubwa ya Warepublican linatarajiwa kupiga kura ya kukataa maamuzi hayo ya Trump hii leo Alhamisi.
Predictably, these huge historic efforts have encountered some challenges along the way.
Mswada wa kupinga mamlaka ya veto ulipitishwa na baraza la wawakilishi mwezi Machi kabla ya Senate kuchukua hatua sawa na hiyo mwezi Aprili.
Now, the Senate Intelligence Committee is holding a virtual hearing on the nomination of Representative Ratcliffe to serve as the next Director of National Intelligence.
Hatua hiyo ni ya hivi punde kwa baraza la Congress kupinga nguvu za kikatiba za White House kutangaza vita.
This is an extremely important post that demands a candidate.
Baadhi ya Republican waliunga mkono mswada huo wa kumzuia Trump kutangaza vita dhidi ya Iran, lakini haukupata idadi ya kutosha kuzuia hatua hiyo.
Predictably, these huge historic efforts have encountered some challenges along the way. There's no way the federal government could make years.
Aliyekuwa mwanajeshi wa Marekani aliyekamatwa nchini Venezuela amesema kwamba alikuwa amekodiwa na kampuni moja ya usalama ya Florida kuteka uwanja wa ndege wa Caracas na kumsafirisha kwa ndege Rais Nicolas Maduro hadi Marekani. Maafisa wa Venezuela walimkamata Luke Denman Jumatatu akiwa na raia mwenzake wa Marekani Airan Berry na wengine 11 katika hatua Maduro ametaja kama njama iliyofeli iliyopangwa na Marekani kumng'oa madarakani. Katika mahojiano yaliyopeperushwa na runinga ya taifa la Venezuela, Denman amesema kwamba kampuni moja ya usalama ya nchini Marekani ya Silvercorp ilisaini mkataba na kiongozi wa upinzani Juan Guaido kumwondoa madarakani Rais Nicolas Maduro.
Aquí en Venezuela van a ser juzgados con todos sus derechos. Como ustedes pueden ver en el video,
Mshauri wa Guaido ameambia shirika la habari la CNN kwamba alikuwa amesaini mkataba wa nia ya kufanya hivyo, lakini haukuwa umekamilika na kwamba wanachama wa upinzani hawakuwa wameunga mkono jaribio la kufanya uvamizi.
estos estadounidenses han encontrado otra Venezuela que no esperaban, de fortaleza institucional, con un pueblo que los sorprendió, con una fuerza armada cohesionada, con fuerzas policiales y de inteligencia sólida, sólida, con una institucionalidad sólida, y eso les cambió el esquema de Rambo, y están colaborando,
Afisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Trump amesema kwamba shutuma za Maduro kwamba Marekani inahusika katika njama hiyo sio za kweli na kwamba utawala wa Trump unazingatia sana kutekeleza mabadiliko ya utawala nchini Venezuela kwa njia ya amani na kikatiba.
están siendo bien tratados.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunapisha matangazo na baada ya muda mfupi tunarejea na sehemu ya pili.
Hii ni sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Baadhi ya wabunge wa Marekani wanaanza kurejea kazini wiki hii licha ya onyo la maafisa wa afya kwamba maambukizi ya virusi vya korona yanatarajiwa kuongezeka Washington DC. Baraza la Senate linalodhibitiwa na Warepublican linatarajiwa kujadili na kuidhinisha watu walioteuliwa na Rais Donald Trump kushikilia nafasi mbalimbali serikalini. Hata hivyo, Wademokrat wanaodhibiti baraza la wawakilishi wamesema wataendelea kufanya kazi wakiwa nyumbani. Mary Mgawe anasoma ripoti iliyoandikwa na Catherine Egyptson.
Mji mkuu wa Marekani ungali unaonekana mtupu wakati wakuu wa mji wakitarajia kuwepo na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona katika wiki zijazo. Licha ya makadirio hayo, maseneta wa Marekani wanarejea kufanya kazi katika bunge kwa mara ya kwanza tangu walipoondoka katikati ya mwezi Machi. Wanajaribu kuzoea mtindo mpya wa kufanya kazi ili kuidhinisha uteuzi wa Rais Donald Trump wa mtu atakayeongoza idara ya ujasusi wa Marekani.
The intelligence community will be laser focused on getting
Jumuiya ya intelijensia itazingatia kuona ni jinsi gani hili limetokea. Mimi naichukulia China kama tishio kubwa kwa sasa. Tizama tunavyoshughulika na virusi vya korona.
Mteule huyo Mrepublican John Ratcliffe amewaambia wabunge kipaumbele chake kitakuwa kutathmini chanzo cha virusi vya korona. Wabunge walipitisha msaada wa kihistoria wa dola trilioni 3 kwa ajili ya kusaidia mizozo miwili ya uchumi na afya. Katika kikao cha kipekee kusikiliza mjadala, maseneta watajadili juu ya kuteuliwa mkaguzi ambaye atahakikisha fedha hizo zinatumika ipasavyo.
The American people need a strong
Wamarekani wanahitaji kuwa na ukaguzi imara kuhakikisha dola bilioni 500 za wapiga kura zilizotolewa chini ya kifungu hichi na dola trilioni 4 ambazo zimekopwa kutoka hazina ya taifa zinakwenda kwa wafanyakazi, miji na wafanyabiashara.
Brown ni mmoja wa maseneta wengi wa Democrat wanaosema kuwa uongozi wa Republican unaweka usalama wao katika mashaka kwa kukusanyika ili kumpitisha mteule wa rais. Amesema wabunge ni lazima wafanye mambo mengi zaidi kupambana na virusi vya korona.
As nations around the world, like
Kama mataifa kote duniani kama vile Korea Kusini na Kanada zimepunguza maambukizo kwa kuongeza mipango ya kupima watu kitaifa. Taifa hili la Marekani ambalo ni kubwa zaidi, kawaida mwongozi wa dunia, liko nyuma sana.
Majadiliano katika duru inayokuja ya msaada kwa ajili ya uchumi wa Marekani unaodorora yameongeza mvutano wa kisiasa.
The last thing we need is for the political left to view this national crisis as an exploitable opportunity to achieve
Jambo la mwisho tunalohitaji ni mrengo wa kushoto wa kisiasa kuchukulia mzozo huu wa kitaifa kama fursa inayoweza kuwafaidisha kufanikiwa katika kufikia malengo mengine waliyoyataka kwa muda mrefu.
other goals for a very long time.
Spika wa Bunge Nancy Pelosi anatarajiwa kutoa mawazo ya chama chake kwa duru ya pili ya msaada baadaye wiki hii. Wabunge wa Democrat walio wengi wanaendelea kufanya kazi wakiwa nyumbani baada ya uongozi kusema kuwa hali ya virusi vya korona kuwa bado sio salama.
Watu wenye kiwango cha juu cha mapato nchini Kenya wanaendelea kusaidia familia zinazoishi katika maeneo maskini sana katika kipindi hiki cha masharti yaliyowekwa na serikali katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Wakazi wengi wanaoishi katika mtaa wa mabanda wa Kibera mjini Nairobi wamepoteza ajira zao tangu masharti hayo yalipoanza kutekelezwa na kupelekea baadhi ya familia kushindwa kupata pesa za kununua chakula. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Eneo maskini la Kibera lina kiasi cha wakazi 250,000. Idadi ya watu wasio na ajira iko juu kwenye eneo hilo, lakini kabla ya hatua zilizowekwa na serikali ambazo zinajumuisha siku 21 za hali ya dharura ya kutotoka nje wakati wa usiku, kiasi cha asilimia 50 ya wakazi wake walikuwa wakifanya kazi zenye kuhitaji ujuzi mdogo, vibarua au katika eneo la karibu la viwanda. Watu wengi hivi sasa wamepoteza ajira katika eneo hilo na hawana tena chanzo cha mapato. Judy Wanjugu, mama mwenye watoto watatu, alikuwa akifanya kazi za udobi kwa familia zinazoishi maeneo ya watu tajiri mjini Nairobi. Lakini tangu mlipuko wa virusi vya korona, Wanjugu anasema hakuna mtu yeyote anayehitaji huduma zake.
Vile hii corona ilianza, tukasimamishwa kazi. From a good Samaritan nikapata 6000 kwa simu, anaitwa Monica, akanisaidia nikaweza kupata kushughulikia mambo ya chakula. Niko na watoto watatu na pia niko na mzazi na ni mgonjwa, na kila mtu ndiye alikuwa ananitegemea.
Msaada wa fedha ambao Wanjugu alipokea uliandaliwa kupitia juhudi zinazoitwa Adopt a Family. Kupitia programu hiyo, wafadhili wanaweza kutuma fedha kwa familia kupitia huduma ya benki kwa njia ya simu. Wafadhili katika eneo pia wanaweza kukusanya na kugawa vyakula pamoja na mahitaji mengine muhimu.
This is my third family to adopt.
Hii ni familia yangu ya tatu kuihudumia. Ninawaangalia na ninajiuliza, je, kama ingekuwa ni familia yangu haina chakula na haiwezi kujimudu kwa lolote? Baada ya kujiuliza hivyo, nilibaini kwamba ninahitaji kujitokeza na kuzisaidia familia hizi, na mojawapo ya mambo yaliyonifanya kuzichukua familia hizi tatu ni kwa sababu chakula ni mahitaji ya msingi na inaumiza sana kwa mtu kukaa na njaa, wakati mimi nina uwezo wa kuwapatia mlo.
Programu hiyo ya Adopt a Family iliandaliwa na mmoja wa wanajumuiya, Moses Omondi. Anasema anataka kujibu matatizo kwa kuzisaidia familia zenye kutaka msaada. Ili kuzipatia familia hizo msaada unaostahili, Omondi na timu yake kwanza wanafanya utaratibu wa kuhakiki katika vitongoji 13 ambavyo vinaunda ujirani wa Kibera. Familia ambazo zinafikia vigezo vya kusaidiwa zinaanza kupokea vocha kila wiki ya shilingi 1,500 ya Kenya, ambayo ni sawa na dola 15.
Hii Adopt a Family ni idea ya kulink familia ambayo haijiwezi, haiwezi pata food, na ile familia ambaye iko pale nje na inaweza pata food. Considering hawa sasa ni macasual laborers, sasa wamepoteza job. Tangu gava ilete idea ya work at home, stay at home, social distancing, minimize physical contact, hawa sasa hakuna job wanafanya, so hakuna pesa wanapata. But with $15 hawa sasa wanaweza pata meal for one full week.
Kwa mujibu wa Omondi, mpango huo unazisaidia zaidi ya familia 90. Programu hiyo ilipongezwa sana na serikali ya Kenya, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine wa ndani. Ili kuongeza uungaji mkono, Omondi na timu yake wanajiunga na Wasamaria wema kupitia jukwaa la mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na Twitter. Hadi wakati huu wafadhili wengi ni kutoka Kenya, lakini watu wanaongezeka kutoka nchi kama vile Canada pamoja na Uingereza ambao wameanza kuchangia juhudi hizi.
Athari za janga la korona zimeathiri sekta ya sanaa kwa kiwango kikubwa kote duniani, wasanii wakikosa kazi kabisa kutokana na marufuku ya watu kutokusanyika. Baadhi ya wasanii wamelazimika kutumia mitandao ya kijamii kuendeleza sanaa yao, lakini wengi wanasema kiwango chao cha mapato kimeharibika kabisa, anavyoripoti Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Mwaka 2020 ulipoanza, msanii Viola Karuri alikuwa na matumaini ya kurekodi nyimbo nyingi, ila hakujua janga la korona lingebadili hali ya maisha.
Kwa hivyo last year, mwaka wa 2019, pesa zetu za wasanii zilikuwa zimeshuka kidogo, lakini mwaka huu ulipoanza tulikuwa tunasema kwa kweli huu mwaka tutapata mapato mazuri, lakini kwa sababu ya corona sasa tunaendelea kuadhirika zaidi. Kwa hivyo hatuna mapato pale ambapo kulikuwa na angalau mapato kidogo, sasa hakuna kabisa. Kwa hivyo utakuta kwamba wasanii wengi hawana pesa za kulipa kodi ya nyumba, hawana matumizi ya kila siku.
Wasanii wengi kama Viola wamekuwa wakiingiza kipato chao kwa kutegemea matamasha sehemu mbalimbali. COVID-19 imefanya mikusanyiko ya aina zote kupigwa marufuku sehemu mbalimbali za duniani na kufanya wasanii kubaki katika hali ngumu na ya sintofahamu.
Tunafanya kazi hizi concerts na gigs na tuseme kwenda studio kurekodi na kutoa nyimbo, hapo ndipo hela zetu zinapokuja. Lakini ukiona kwamba wakati huu kama social distancing, hatuwezi kukaa kama wewe, mimi na wewe tukakaa chini kufanya interview. Kwa hivyo relevance yetu inashuka.
Hatuwezi kutoa nyimbo kwa sababu hatuwezi kwenda studio, hatuwezi kwenda kurekodi, hatuwezi kuwa kwenye gigs kwa sababu watu hawakubaliwi kwenda out, hatuwezi kuuza ngoma zetu kwenye, tuseme kwenye klabu au nini. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kukaa ndani.
Msimamizi wa shughuli za wasanii Agnes Nonsizi anasema kunaweza kuwa na athari kubwa kwa wasanii, sio tu kiuchumi, lakini pia msongo wa mawazo.
Jambo lingine ni mental health, ambayo ni wakati ambapo uko ndani kuna zile uncertainties, hujui kesho kutakuwaje, hujui lock ama hii, what do you call it, partial lockdown, sababu Kenya ni tuko na partial lockdown, itaendelea kwa muda ambao unatoshanaje, uko na familia unafaa kulisha, uko na majukumu. So nimeona wasanii wengi wakisema it's affecting them mentally. Na unajua ndio msanii aweze kucreate, either ni kuchora, either ni kuimba, either ni kufanya, hata kama ni DJ, lazima ukue hali yako huku juu iko sawa.
Agnes anawahimiza wasanii kutumia fursa hii kujijenga kwa kuangalia vipi wanaweza kukuza sanaa zao.
Ni wakati mzuri wa kuupdate bio yako, wakati mzuri wa kuupdate EPK, unajua kama uko na unachezanga instrument, siku moja unaamka, if you're in a good space, una practice, sababu sahii dunia mzima tumewekwa hapa, we are on the same, tunacheza nasema ligi moja.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Kesho panapo majaliwa tutarejea hapa na habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia, habari za kuaminika, habari zilizotayarishwa na waandishi wetu wenye weledi wa hali ya juu. Na kutakia usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.